Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa mahakama ya mwanzo ikasema kuna nondo kama alivyokuwa ndai Bwana Bura kwamba kuna nondo ilisogezwa. Si nondo zilikuwa mbili, kwa hiyo kuna moja ilisogezwa. Kwa hiyo inasema ile nondo iliyosogezwa ifanyeje? Irudishwe iendane na ile nyingine. Sawa? Iendane na ile nyingine. Kumbuka baraza la ardhi la kata limesema nondo ni mbili na ziheshimiwe. Huyu mzee akuridhika na zile nondo mbili. Akaenda kule akasema ni kweli kuna nondo moja ilisogezwa. Kwa hiyo inatakiwa irudishwe. Tunaendelea. Hapa hivi haya, ehe. It is on record that Alex Bura went also before the yeye mwenyewe. Sio tuko pamoja? Ameenda kata, ameenda kata, kata wameonyesha ile mipaka kwamba ndio sahihi ya kuridhika, ameenda Kawe. Kawe wametoa maamuzi, yeye mwenyewe tena anaenda wilayani kwenye mabaraza ya ardhi. Unaona? It is on record that Alex Bura also went before the Kinondoni District Land and Housing Tribunal at Kinondoni in appeal namba 70 ya mwaka 2008. Kwa hiyo baada ya maamuzi ya mwaka 2005 ya mahakama ya mwanzo Kawe, hakuridhika nayo tena. Sijui mnanielewa. Yeye mwenyewe anaenda tena Kinondoni mwaka 2008. Na 8. Baada ya 2005. 2008 anakata yeye mwenyewe, sio kiti. Sasa tujiulize swali, anayekata rufaa ni anayeshinda anayeshindwa? Aya, akakata rufaa. Anasema anayeshindwa ndo anakata rufaa. Anasema yani nyaraka tunayo kule juu, whereby having gone through the file, the district tribunal found the material fact being the same, being that sometime in 1993 Norbert Kiti sold a piece of land to appellant as a consideration of 100,000 as a purchase price. Anasema baada ya huyu mzee kwenda sasa baraza la ardhi la wilaya, baraza la wilaya likachimbua kwa kina, likagundua kwamba mwaka 93 Norbert Kiti alimuuzia huyu bwana kieneo cha ardhi kwa shilingi 100,000. Tuko pamoja? Anasema the two were close neighbors. Hawa wawili walikuwa ni majirani. Sawa? At the time of the sale there was only one witness, Deus Fidelis. Witness aliyeshuhudia mauziano yao sio Kindamba. Shuhuda wa yale mauziano sio Kindamba wala sio yote. Ni wao wawili na huyu bwana anaitwa Deus Fidelis. On behalf of the seller and had already passed away, na ameshakufa. Sawa? Huyu Deus Fidelis ameshafariki. Jaji anasema hapa, kama yuko hai mtaniambia.
Ameshafariki.
Ameshafariki kipindi hicho.
Kipindi cha 2008.
Wanauziana mwaka 93.
93 alikuwa hai lakini 2008 ameshafariki. Kwa hiyo shahidi alikuwa ni mtu mmoja, sio Hassan. Hassan hakuwepo wakati wanauziana.
Sasa
The appellant tribunal further found as a material fact that the sale agreement did not state categorically the size of the shamba the seller sold and the one to clarify was dead. Anasema hivi, huu mkataba aliotuonyesha ulikuwa uonyeshi kwamba eneo alilopewa ni la ukubwa gani. Sijui mnaelewa? Eneo huu mkataba aliotuonyesha hauonyeshi ukubwa wa eneo. Na mwenye kutoa msaada, jaji anasema ambaye angetusaidia ameshakufa. Kwa hiyo sasa hapa maana kuna mgogoro unapigana kati ya muuzaji na mnunuzi. Shahidi aliyekuwepo ameshakufa, sio Kindamba. Sawa? Mkataba ambao ungetusaidia ile size tuje tupime, mkataba hujaelezea. Kwa hiyo kwa mkataba vague tunaita kisheria. Haujaelezea size ya eneo. Jaji anasema, sio maneno yangu. Anasema the appellate tribunal proceeded to rule that as the decision of the trial tribunal had not caused any injustice, them the same was to be upheld. Inasema rufaa yake aliyoipeleka baraza la ardhi la wilaya, baada ya kuchambua yoyote, baraza la ardhi la wilaya likatupilia mbali rufaa yake tena, likaeleza ya kwamba maamuzi ya baraza la ardhi la kata kwamba zile nondo mbili ziheshimiwe ndio maamuzi sahihi. Kwa hiyo mzee akuridhika na maamuzi ya kata, akaenda Kawe, akuridhika ya Kawe, akaenda wilaya, kote huko anashindwa. Hii hapa ni hukumu ya mahakama ya kuu. Anasema after the results of appeal number 70 ya mwaka 2005, the respondent in the appeal Norbert Kiti applied for execution. Kwa hiyo aliyeomba sio huyu mzee. Aliyeomba kukazia hukumu sio yeye. Yeye alikuwa anashindwa, hakuomba yeye. Ni kwamba baada ya yeye rufaa yake kukataliwa kule baraza la ardhi la wilaya, aliyeomba kukazia hukumu ni Norbert Kiti. Norbert Kiti anaomba kukazia nini? Kwa sababu ameshinda baraza la ardhi la kata. Kwa sababu ameshinda baraza la ardhi la La kata kwamba mpaka wake sahihi ni zile nondo mbili ambazo baraza la ardhi la kata nasema ndio mpaka sahihi. Kwa hiyo Norbert akaomba kukazia hukumu. Sio tuko wote mpaka hapo, wala sio mzee Kiti kama mnavyomsikiliza. Anasema hivi apply, wala sio mzee nani Bura hapo. Ende nani anaitwa Chambuso Kindamba huyu.
Kindamba huyo mwenye nondo sita.
Nitawasomea hii hapa. Kanisa nyaraka nimekuja nazo mimi, si anazo yeye. Hii hapa wanasema mipaka ile ionyeshe. Sasa mimi nataka leo anionyeshe kwamba mipaka ambayo yeye hakuridhika, zile nondo mbili zilizoko hapo.
Iliwekwa wapi? Shida ilikuwa inasumbua hicho Kiingereza, ndio maana ikawa inaonekana hatuelewi.
Ndio maana tunasema tunahitaji kuwa na wanasheria wenye moyo wa kuwasaidia wananchi wanyonge.
Yaani hapa mpaka kufikia hapa, mpaka watu sisi kufikia kwenda jela.
Subiri kidogo, dada, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri.
Mama,
Endelea.
Tulia.
inatosha.
Tunahitaji kuwa na wanasheria, nchi hii inahitaji kuwa na wanasheria wenye moyo wa kuwasaidia wanyonge.
Tulia.
Maana hukumu nyingi za mahakama zinaandikwa kwa Kiingereza, watu wengi hawaelewi. Tusipojitolea wanasheria kuwasaidia watu wanyonge, watadhulumiwa haki zao. Jamani, baada ya hukumu hii, naomba ile nyingine.
Anazo yeye.
Acha hii, kuna moja hii mimi nataka na unaguswa na nini?
Mimi pia naguswa na hii, nipo humu.
Umetajwa wapi?
Hapa twende hapa.
Sawa.
Sawa. Ni rahisi kwa utanunua wazee wote 6 7.
Ndio maana anasemaje? Kiwanja kilivyouzwa umesema mwenye, sawa? Ilikuwa na mtu huyu ambaye ni marehemu. Lakini ugomvi ulipoanza akatokea mtu mmoja wa kusuluhisha pia.
Ndio Kindamba.
Ndio Kindamba.
Na mama aliweka mipaka kwa mkono wake huyu. Na kamba
Kuuza alikuwa mtu mmoja shahidi, kusuluhisha mtu mmoja ndio huyo huyo.
Si nani nasema si nipa mimi. Inasema baraza hili lilivyokwenda kuona eneo hilo likakuta hizo nondo mbili, sawa, zimeonekana zikiwa ndio mpaka sahihi. Sio, unanielewa? Sababu mgogoro hapa ni nondo mbili.
Pale pale.
Ngoja tuone, sawa, uliowekwa na serikali ya mtaa Ukwamani.
Twende. Ndio hapo ambapo uongo ulianza kutengenezwa. Yaani uongo ulianza kusukwa hapo.
Sasa unajua tatizo, ngoja nikwambie tatizo lililopo ni kwamba mahakama zinafanya kazi kwa nyaraka.
Serikali mtaa haijaweka hapa.
Sio, umenielewa brother?
Ndio.
Sasa unaposema kwamba huu ni uongo, maana yake lazima uombe uongo ule utenguliwe. Ukishindwa kutengua ule uongo,
Sasa shida hapa hii kwenye mtaa hii. Hii tu neno mtaa. Ndio iliyokuwa mimi nakudokeza tu.
sasa kule juu
Ndio ilikuwa inaleta shida kwa huyu mzee, sawa? Kwa nini wanataja mtaa wakati tulikuwa watu watano? Huu mtaa umetoka wapi? Hii neno mtaa tu wala sio sehemu nyingine.
na mimi naelewa kwamba tatizo ni mtaa, lakini kilichopo on record ambacho kimeleta shida ni kwamba nyie mnavyosema kwamba mtaa wa kushiriki.
Kwa hiyo sasa wewe usimlaumu sana huyu mzee kwamba yeye alikuwa anaenda mbele. Anaenda mbele kwa sababu hili neno alilowekewa halikuwa sahihi.
Ndio.
Sawa,
Halikuwa sahihi, ilikuwa watu watano, mimi, yeye, mke, mume ambaye ni marehemu baba yetu yule, watu watano.
sasa issue iko hivi brother, tuulizane kama alikuwa sahihi akaenda kule juu, alishinda?
Sasa leo mna
Nani?
Si amekwenda huko juu kwa sababu wanasema serikali za mtaa walishuhudia. Alishinda?
Kwenye hapa.
Kwenye hizo rufaa za huko juu zote alizokwenda ameshinda?
Nani ameshinda?
sasa sikushinda kwa nini?
Huyu mzee.
Nani ameshinda?
Anasema si
Na rufaa hizo namna nilizisoma.
Nani ameshinda?
mnanielewa swali, mnasema
Maana inatamkwa zile zile nondo mbili. Zile zile nondo mbili ambazo ilikuwa pale na pale.
zilizowekwa na nani?
Yaani neno nondo zilikuwa sawa. Nikwambie mheshimiwa, sawa?
Iliwekwa na balozi.
Nondo zilikuwa sawa. Shida inayoleta shida ni mtaa.
Kwamba serikali za viongozi wa serikali za mtaa hawakuhusika.
Wao kuhusika, lakini walipokuja hapa, sawa?
Wala hawakumuita Kindamba aonyeshe nondo gani.
Niseme tu kweli.
Ila mgani walikuwa hukumu wameshatoa huko huko.
Walipofika tu hapa, marehemu mzee Kiti, sawa?
Bila kukaa na sisi.
Alikuja kuonyesha ile nondo iliyokuwa maeneo haya. Akaonyesha tu, yani sisi wenyewe tu wote tunashangaa.
Hatujui.
Kuna nondo hapa.
Hapo kuna nondo.
Kwa hiyo mnataka kuniambia labda twende taratibu, hatuna shida.
Wakati ule hapa hajachimbwa palikuwa juu.
Ndio.
Tatizo mgogoro wote mpaka huyu mzee anakata rufaa ni kwamba kusema kwamba serikali za mtaa walihusika ilikuwa ni sio sahihi.
Sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwa hiyo mnaniambia kwamba nondo mbili ambazo zilikuwepo, moja ilikuwa
Hawakuhusika.
Ni pale na pale kwenye ule mti.
hadi hapa na pale kwenye mtu aliponionyesha.
Na kwanza zilikuwa sita, hizo zingine aling'oa kiti.
Zilikuwa sita, nikupe picha.
Nipe picha kwa sababu huyu alikuwa anaangalia eneo hili.
Mimi msema maneno tu.
Haina shida, unajua wenyewe hatugombani.
Zilikuwa sita. Katika hizo nondo sita, sawa? Ambazo baada ya mgogoro wao hapa,
Ndio.
mzee baada ya sasa malalamiko yamefika kwa balozi, hatua zika, mama mwenyewe akasema hapana, pasogezwe mpaka huu usogezwe, uko karibu sana kule, usogeze kwenda kule.
Usogeze kuja huku.
Mimi nikiwa mgeni tu, mzee aliniita twende, kuna mahali nimepanunua. Kufika hapa, mama mwenyewe, mama yetu huyu, na mheshimu nampenda sana, akaanza kukata. We mama, kwanza aliulizwa tu kwa maneno ya busara, wewe unataka iwe wapi kwa mfano? Akasema isogee kule. Akaonyesha mwenyewe, akachukua jembe, akaanza kuweka alama.
Sasa ili kunyoosha tukaanza kutafuta kamba.
Kwa hiyo akachimba kutokea wapi mpaka wapi ili kunyoosha?
Kamba tunapataje? Kutoka pale mwanzo. Ilikuwa gema tu mlima kama ule.
Kwa hiyo akachimba kutokea hapo mpaka pale.
Mpaka mwisho kule.
Mpaka kule mwisho.
Kule kwa nyumba ya huyu.
Kule mwisho ambako kule hakuna mgogoro.
Mwisho tunapakana na Isa. Tunapakana na Isa kule.
Sasa
Kwani si umenionyesha hapa katikati mzee?
Sasa mimi sasa baadaye
si mahali pa nondo, mahali pa nondo.
Mimi nataka hizi nondo mbili ziliwekwa wapi?
Ndio hapo hapo ulipoonyeshwa.
si ndio sasa nimekuonyesha.
Ndio hapo hapo nataka mnionyeshe nondo mbili ziliwekwa
Sasa
Ndio mule mule nilipokuonyesha.
wapi?
Sio tofauti.
tukatafuta kamba. Naomba nikupe tu maelezo haya.
Sawa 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 sawa, na tuko tupata maelezo yote. Na ndio maana wanachukua.
Tukatafuta kamba. Kamba itafikaje kutoka pale mpaka kule? Mama mwenyewe anachana nguo yake iliyochakaa. Tunaunganisha na katani katani, tunaunganisha yote.
Na katani katani pale.
Tuna balozi Kindamba huyo unayemwona mbaya ndio aliyekuwa anataka kuleta amani.
Ndio.
Tukashika ile kamba, mama mwenyewe akaweka, Mungu huyu ashuke hapa, akaweka alama kwa mikono yake. Zile alama tukaanza kuzitafutia nondo kwa mzee Kiti hapa. Sisi tulikuwa hatuna kitu hapa, vipande vya nondo, vipande, iwe bomba iwe nondo, tukawa tunapigilia mle,
Tuna
Ili kuonyesha kwamba eneo la huyu mzee linaanzia hapa mpaka hapa.
iko huku
Kwa hiyo mkaiweka mmoja hapo,
na kote humu mistari sita imeshabomoka sasa.
nyingine mkaiweka wapi?
Hata nikikwambia ilikuwa hapa
Kwa hiyo
mstari moja.
nitakuwa muongo.
mweka nondo nyingi.
Nondo sita.
Mstari zote zilikuwa sita.
Sasa katika hizo nondo sita, mama akaamua kupanda miti katika zile nondo. Alama ya nondo hapa, anapanda mti ili hata kama nondo haitaonekana, lakini mti wake unakuwa.
Baada
Ukienda upande, ndio hiyo mti pia umebaki pale, na kule pia miti ipo, hata ukienda kushuka kule chini miti ipo, ambayo sasa hivi mama anajitahidi kuifeka na kuimaliza ing'oke, lakini haijang'oka tu, na hajang'oa kwa sababu labda tuna amani naye mimi.
nenda kwa mwenyewe. Si uliona ile miwili pale?
Hii imebaki na ndio maeneo aliyopanda miti. Kwa hiyo ukija hivi kulikuwa na miti pia na nondo hizo, lakini miti imeng'olewa na nondo miti.
Sasa hizi humu wanaongelea hizi nondo mbili. Zilikuwa zinaanzia wapi mpaka wapi?
Sasa nondo mbili baada ya kesi kuendelea mbele, fikiria kwamba hapa pameuzwa 93, sawa?
Nionyeshe.
Eneo hili mimi ni wa kwanza katika eneo ambalo mzee huyu alinunua, sawa? Na mimi nikapapata kutoka kwake. 95 mimi nimejenga pale, nimekaa mpaka 2002 hakuna kesi hapa. Lakini 2002 piga mahesabu ni miaka mingapi? Ikaanza mgogoro wa eneo. Sasa mgogoro ule ndio ulipoanza sasa kwamba nondo haionekani nini, lakini sasa pale pale kumbe bahati nondo ya pale haikung'olewa, na nafikiri kwa sababu ilikuwa ndefu, hata majaji walivyokuwa wanakuja si wenye viti
Onekana
Nondo ya wapi? Unaweza
kule mwisho.
ya hapo kwenye ule mti wa mwisho pale kwenye choo
aliponyesha nyuma ya choo.
Haikuwa, unajua sio
ulikuwa mrefu sana,
Kulikuwa kuna nondo pale.
nondo, ilikuwa engo.
ilikuwa ndefu. Kwa hiyo nafikiri ilishindikana kung'olewa.
Ndio.
Kila wakija viongozi mahakama wanaona hii nondo moja, wanatembea mpaka pale nondo ya pili, ndio nondo mbili, ndio amri ya nondo mbili, mheshimiwa, ziheshimiwe.
Kwamba ziheshimiwe hizo nondo mbili.
Ndio.
Kwamba ndio mpaka wa nini sasa?
Mpaka halali uliowekwa na baraza la mtaa, nani, serikali ya mtaa pamoja na balozi.
Kwa mimi na
Ambao nyinyi serikali ya mtaa mnasema haikuwepo.
Hiyo neno mtaa haikuwepo, kwa nini tugombanishe nao?
hawakuweka. Wameongeza kwa mkono pale, umeona?
Haikuwepo.
Kwenye ile hukumu.
Wameongeza kwa mkono.
Uliona?
Na kwenye ule mkono waliongeza kwa mkono, kwenye ule hukumu waliongeza kwa mkono, huku wamechapa.
Na hapo wamechapa hapa. Kwa hiyo hii hamuitambui ninyi.
Ipi?
Hiyo mtaa hukumu tunaitambua, lakini
Ya mtaa tuta
Ila ili neno mtaa
neno mtaa isitugombanishe na jirani yetu mama.
si ukweli. Sasa labda mimi niulize. Wao wanasema kuwa kuna nondo mbili ambao ndio mpaka. Ninyi mpaka wenu mliokuwa mnagombania ni kwenda huko ni urefu?
Ni kwenda hivi,
yaani kutoka hapo unaona.
unatoka hivi. Kwa hiyo ni kwamba mzee Bura akae
Hebu chukua nani anicholee.
Sio refu na mapana.
hii hapa, marefu na mapana inagombewa kwa marefu.
Kuna urefu kwa marefu.
Bura abaki barabara huku, mama abaki kushoto, basi.
Kwake.
Huyu mama mnapakana naye kwa juu hivi, si ndio? Si ndio eh?
Ndio,
Basi.
Huyu mama alichokuwa analalamika ni nini? Kwamba mmeingia kwake kwa juu au kwa sababu ninyi si mnaanzia kule chini.
ndio.
Ngoja tuchore, tutaelewana tu. Labda tuseme ndio eneo la Mzee Bura.
Sawa,
Huyu mama ndio jirani yenu yuko huko juu.
ndio, ndio.
Si ndio? Malalamiko ya kwamba
Ngoja ngoja nikusaidie. Sawa sawa.
nisaidie.
Hapa si kwa mama?
Ehe.
Hapa si kwangu.
Ndio.
Serikali ya mtaa haijanishirikisha, walikuja wao kama wao.
Walikuja wao kama wao. Walikuja wao kama wao serikali ya mtaa.
Kama wao. Alafu sasa kwenye
Wakafanyaje walipofika serikali za mtaa?
walipofika kwenye mimi alichokifanya Sikielewi, kwa sababu mimi nilikuwa kazini na wao hawajanishirikisha. Kwa hiyo walichokuja kukifanya mimi sikufanya nini, sikijui. Baada ya hapo nasikia kwenye hukumu yao wameandika kwamba eti mpaka tuliokuwa tumeweka wanondo mbili tulikuwa na mjumbe wa shina Kindamba Hasani. Nadhani nilichukua hatua ya kuandika barua ya kukanusha kwamba nyinyi mlivyofika mimi hamjanishirikisha, leo hii mnakuja kuniambia.
Fimbo utamchapa mtu.
Naona.
Kwa hiyo wewe walikusingizia.
Leo hii ina maana kwamba nyinyi mnaandika barua na nyinyi mnaandika hukumu, mnasema kwa kwamba eti na Kindamba Hasani mjumbe wa nyumba kumi alishiriki. Hizo amjue kwa kwamba ni habari za uongo. Sawa? Zile niliandika barua hata baraza la kata, si ndio niliwaandikia ile barua ya kufanya nini? Kukanusha kwa kwamba yale walioandika serikali za mtaa, si ndio, ya kunishirikisha mimi. Mimi sikufanya nini? Sikuwepo. Sawa? Kwa hiyo baada ya hapo, wao bwana, nadhani wale waliniambia sasa nafikiri sisi kwa sababu kule tunakokuja wewe si ndio kiongozi. Sasa sisi tutakosaje kukuandika hata kama haupo?
Kwa hiyo wewe
Nikamwambia lakini nikosa kwa sababu nini? Hamwezi kusema kwamba mmenishirikisha kwa sababu hata hiyo nondo mbili mliofanya nini mlioweka mimi sizijui.
Mlizoziweka Kwa hiyo hizo nondo mbili wewe huzijui?
Mimi sizijui waliweka wapi.
Okay.
Sawa.
Sasa nani baadaye kata walikuja hapa kutembelea, baraza la ardhi la kata lilikuja?
Baraza la ardhi la kata lilikuja.
Na wewe ulikuwepo?
Na mimi nilikuwepo.
Wakaweka nondo mbili, waliziweka wapi hizo za baraza la ardhi la kata?
Baraza la kata.
Wakasema wameona nondo mbili na ziheshimiwe hizo nondo mbili. Ni zipi walizoziona?
Waliona nondo mbili, niliwaonyesha zile za kule juu ambazo nilizoweka mimi nondo sita. Nondo
Ulionyesha sita tena wao wakasema mbili. Ulionyesha sita afu wao wakasema tena habari za mbili.
Ngoja niambie. Ninasema yani mimi niliweka nondo sita. Sasa nne zikang'olewa. Kwa zikabakia mbili. Mwisho na mwisho.
Okay, hebu mwanzo ni wapi na mwisho ni wapi?
Okay. Mwanzo ilikuwa hapa na hapa kulikuwa na njia ya kupandisha
Hii ndio ilikuwa nondo ya kwanza.
Ya kwanza.
Ya mpaka.
Mpaka.
Nondo ya ambayo ulionyesha baraza la kata.
Wewe pita alafu
Twende.
Subiri hapo hapo kwanza afu mtakuja.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Ngoja ngoja.
Angalia nondo. Hii hapa ndio ilikuwa ya kwanza, si ndio?
Hiyo ilikuwa ya kwanza.
Huyu
Swala moja kwamba swala hilo kwa sababu sasa hivi lipo mikononi mwako, si ndio?
Ndio.
Hebu nipiganie lifanye nini? Kulimalize. Kwa sababu vile vile sasa hivi inaonekana kwamba hili swala halina.
Inatakiwa tushirikiane kama yeye anakaa uwezo kwake. Mimi naweza kwenda hata kukopa hela benki ili ukuta ujengwe. Kama yeye atashindwa, lakini wakati ukuta unajengwa na yeye atoe ushirikiano. Ushirikiano huo usiwe kwamba anatukataza kwamba tunafanyaje. Ujengwe kama wataalamu wanavyojua. Na kwa maoni yangu mimi vile vile ni mtaalamu.
Ndio.
Mimi ni mtu wa field engineer.
Sawa.
Kama ilivyokuwa mume wake.
Ndio.
Mume wake nimemfundisha mimi nilikuwa mwalimu wake.
Okay.
Kwa hiyo mambo ya kihandisi, mambo ya ujenzi yako ndani najua.
Sawa sawa.
Na hata wakati nitaka kujenga ukuta huu.
Ndio.
Kama isingekuwa yeye, ukuta nisingejenga wima kama wa nyumba.
Okay.
Ukuta nilikuwa nataka lazima ulale.
Uegemeze hivi.
Kwake. Lakini utafanyaje? Makelele aliyokuwa nayo huyu mama. Sasa madongo yote yanadondoka baada ya ukuta huu kubomoka.
Ndio.
Ukuta usingebomoka leo eneo hili mngekuta kama kule.
Sawa sawa.
Na sababu ya kudondoka ni yeye wakati anataka kuuza ile eneo ambalo kuna mtu alimdhulumu. Lakini akashindwa kulipa hela. Wakapelekana serikalini. Akasema anatoa lile eneo. Kwa kitu kubwa.
Okay.
Sasa yule mtu akasema sawa mama, si una hela? Basi nipe hilo eneo, lakini uwe umelisawazisha. Sasa alipokuwa amechimba udongo kulisawazisha, dongo lote alikuwa na mwaga nyuma ya ukuta. Ukuta huu mimi nikawa naenda serikali ya mitaa mara tatu.
Jamani, yule mama anachimba udongo wa pale alipomuuzia bodi.
Kuna tatizo.
Sasa ule ukuta utakuja kuanguka, na ukuta wenyewe wa wima, na ukuta huu ni imara kuliko kuta zingine zote. Huu nimetumia tofali za inchi 6 za kulaza, sawa. Nimetumia nondo za kulaza, nimeweka nondo za kusimamisha. Ushahidi nyinyi mnauona, Mabaki ya nondo si mnayaona eh?
Ndio. Yanaonekana kabisa.
Na msingi wake chini tumeweka mkubwa.
Sawa sawa.
Ukuta ulipoanguka, kwa hiyo anguka pale kwenye msingi, msingi umebaki chini pale. Kwa hiyo ili ukuta huu uwe wa kudumu, sio wa muda, atoe ushirikiano, ukuta uegemee, yaani uegemee kama hivi
Ujenge, uegemee. Ndio unaweza ukasuia udongo, sawa sawa. Ni kweli.
Ndio ili kuachana na kelele.
Ni kweli.
Kwanza ukuta nimeujenga, faida kubwa ilikuwa ya kwake, sio ya kwangu.
Sawa sawa. Ya kwake, sawa sawa. Sawa.
Mimi ilikuwa ni kuondoa tu usumbufu kwamba madongo yake yakiteremka hapa, mimi nikitaka kuondoa ule udongo, makelele mpaka watu wote wanasimama, watu wote wanaopita barabarani wanasimama.
Sawa sawa.
Na mimi kwa bahati nzuri sio mwongeaji sana, yeye kaanza kupiga makelele yake bila jamaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo asituingilie wakati tukitaka kujenga ukuta.
Jenga ukuta, sawa sawa.
Unaona ile nyumba karibu udongo unataka kuingia dirishani, haikuwa vile, ulikuwa kuna msingi wake kama nyumba zingine zinavyokuwa na msingi, lakini madongo yanashuka yanashuka, na mvua kubwa ikija hii nyumba haiponi.
Ndio. Ni kweli. Yameshuka. Ni hatari. Haiponi, ni kweli.
Kwa safari hii haitapona. Kwa hiyo ili ipone, maana yake jenge ukuta.
Jenge ukuta. Mama, njoo ili
Mimi nitafanya
Mimi naomba niseme kidogo kwenye hilo wazo lako.
kwenye hilo.
Vema, tunatafuta amani, kwa sababu ukiangalia swala hili lina miaka mingi.
Ni kweli. Ndio.
Unajua yule hakimu aliyofika wa mwanzo nani wa mwisho alisema hili swala, hii kesi ina mchezo mchafu ndani yake, na ndio maana imefanya nini, imekuwa haishi. Sasa katika mchezo mchafu huo, si ndio? Wewe kama umekuja na umeuona au kama utauona kwenye nyaraka, basi fanya nini, uimalize swala hili liishe, kwa sababu
Niishe.
mchezo
hata mimi sasa hivi wao wanaangalia mnanisumbua na kuja zangu hapo, si ndio? Yaani sasa hivi hata kumbukumbu zingine hazipo kwa sababu ni miaka mingi.
Miaka mingi, sawa sawa.
Alafu sasa ilikuwa mtu anakata rufaa, anaenda hapa, anatoka hapa, linaenda hapa, mahakimu ni wao. Mahakama ya wilaya pale swala hili limekaa miaka na miaka, mahakama hiyo hiyo moja,
mahakimu watatu,
mahakimu watatu katika mahakama hii moja, inakuja kweli eh?
Moja. Hai.
Na kwa nini ilikuwa hivi?
mchezo mchafu kutoka kwa viongozi
Kwa hiyo ndio maana kwa kwamba kulikuwa na mchezo mchafu.
Mchezo mchafu.
Sasa leo nakwambia kwa kwamba jitahidi katika mchezo mchafu huo ufanye nini, uishe.
Tulimalize. Tulimalize. Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Leo familia hii unaiona huyo wananilalamikia mimi kwa kwamba mimi nimewanyang'anya eneo lao, wakati alipo mimi kesi hiyo nililetewa na baba yao, wakati eneo hili limefanya nini, limeuzwa. Mimi kama liliuzwa, kama walipeana, mimi sijui, hakuna nilichokipata mimi, si ndio eh? Lakini familia hii inanilaumu mimi kwa kwamba mimi nafanya nini na wanyang'anya eneo lao.
Leo tumekuja kuleta hiyo amana, tutaki.
Yaani kabisa wanaambia kwa kwamba hawa mimi na hatusalimiani. Sasa ukiangalia huyu mwenyekiti wangu wa shina, mimi mwenezi nashindwa kumpa taarifa. Mtu anapita tunapishana bega hivi, nitampaje taarifa ya kikazi eh?
Hayo tutayamaliza leo hayo. Tutayamaliza leo.
Utamaliza leo eh? Sasa naomba kwa kwamba wewe kama lilikuwa na mchezo mchafu sawa na hebu lifanye nini, limalize, lifanyie kazi sawa eh?
Naondoka na nyie leo. Nifanyie kazi. Sawa.
Mahakama watu mahakimu watatu bara mahakama moja kwa inakuja
Kwa hiyo kuna tatizo hapo.
eh? Haiji.
na baraza la kata niliwaandikia barua kuhusu hiyo nondo.
Sawa,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.